Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Ile site yetu ya Kibaha hii hapa, imeona hii? Ile site yetu ya Kibaha ni hii hapa, ile jumba letu la Hidden. Nadhani kwa wadau wanaonifuatilia watakuwa wanaelewa. Hii ni site ambayo kampuni ya Mr House Building Solution imeanza nayo kuanzia kwenye msingi mpaka hapa ambapo unapofikia, na humo ndani tushaanza kufanya finishing. Grill hizi hapa ambazo nilisema nilifanya content juzi kwamba zinakuja huku na zimeshafika, bado kufanya installation tu ndani humo, lakini kwa sasa hivi tunachoendelea nacho ndani humo ni zoezi la kufanya installation ya gypsum board na skimming, na kazi zote unazoziona humu ndani zimefanyika na kampuni ya Mr House Building Solution, kasoro umeme na mfumo wa plumbing tu basi. Hiyo ndio walipewa riski watu wengine, lakini kila utakachokiona hapa ni kazi ya mikono yetu. Sasa usikatishe hii video kwa sababu nataka tuingie ndani nikuonyeshe, lakini before ya kuingia ndani ya kuonyesha mikato yake ya ndani na nini ambacho progress zote ambazo zinaendelea ndani, nataka kwanza nikuonyeshe mfumo mzima wa ramani kwenye makaratasi. Nyumba yetu ni hii ambayo kimuonekano iko vile na hapa inasema ipo hivi. Umeona bwana eh? Na kwenye swala hizi ni picha ambayo hii ni picha ya mbele, hii ni picha ya mbele, umeona bwana, hii ni picha ya ubavuni. Na kwenye floor plan yetu ni hii hapa ambapo inasema ukiingia hapa ni sehemu ya sitting room kama ambavyo unavyoona. Ni ramani ambayo kwanza ina upana wa mita 15 kwa mita 14. Ni bonge moja la jumba, na ukiingia hapa kuna sehemu ya sitting room, alafu hii hapa ni sehemu ya dining, hapa kuna jiko kwa maana ya kitchen, huku kuna mlango wa uani, hii hapa ni store. Ukirudi tena huku hapa kuna open door ambayo inakupa access ya kwenda moja kwa moja koridoni, ambapo ukija hapa hivi kuna chumba cha mshua ambacho kina changing room hiki hapa pamoja na choo chake. Na ukija huku kuna chumba na choo, ukija hapa kuna chumba single, lakini sisi tulikimodify kukifanya kiwe na choo, kwa maana hiki nacho sasa hivi kina choo, kwa sababu tuliepusha huu mzunguko wa mtu kutoka hapa kuja kwenye public toilet ambayo ni hii huku. Kwa hiyo huyu ana choo chake sasa hivi, lakini chumba ambacho hakina choo ni hiki hapa, ambaye hapa ana mzunguko wa ukaribu sana kuja kwenye hii public toilet yetu. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ndicho ambacho kimefanyika kwenye huu mchakato rasmi, lakini kuna baadhi ya vitu tumemodify, mfano kwenye paa. Na kitu kingine ambacho ningependa niwaeleze ni kwamba tupo kwenye season za mvua, mvua zinapiga kweli kweli yani. Lakini mimi sasa hivi ninachokifanya humu ndani nafunga gypsum board. Yani wanatakiwa kuelewa kwamba nyumba za hidden sio mbaya. Nyumba za hidden hazivuji. Fundi unayemtumia ndio fundi ambaye anakosea kukujengea nyumba ya hidden kuanzia from the scratch, kuanzia chini mpaka anapofika juu. Kwa hiyo ukimwita fundi paa naye anakosea. Unanielewa? Jumba hili hapa. Huko juu huko kwenye roofing sijafanya finishing yoyote. Yaani narudia tena, sijafanya finishing, sijaweka sheet cover, sijafanya plaster kwenye zile kuta, lakini nyumba yangu haivuji. Na kipindi hiki hiki cha mvua nafunga gypsum board. Alafu kuna yule pale jamaa ndo anasimamia nyumba, ndo kama ndo mlinzi, nitamuuliza, je, kuna sehemu yoyote kuna leakage nyumba inavuja? Ngoja nimuulize. Bwana Chuga, hii nyumba kuna sehemu yoyote inavuja? Na wewe si ndio upo kila siku hapa? Na sasa hivi tunafunga gypsum board. Hakuna sehemu yoyote inayovuja. Nadhani nimemsikia mwamba huyo hapo amesema kabisa hakuna sehemu, huyu ndo msimamizi wa hapa. All the time yupo hapa, mamvua yote. Na mvua zinapiga kweli kweli. Lakini hakuna sehemu yoyote yenye leakage. Amna. Haya, umesikia balaa hilo? Na ndio maana mafundi wangu huko ndani sasa hivi wanafunga gypsum board. Twende kwenye mchakato wa ramani. Hii ni sehemu ya mbele na hizi ni nguzo ambazo zimebeba slabu, lakini pia ni za urembo vile vile. Unaona bwana, hapo baadaye anaweza akafunga taa za deco, mambo yakaenda. Na hili ni bonge moja la baraza. Kuna sehemu ya baraza moja kubwa sana ambapo kwenye ramani tumesema tukiingia hapa, huu ndo mlango mkubwa. Tukiingia hapa tunaingia sitting room ambayo ni hii hapa. Hii hapa. Hapa kuna urembo mwenyewe ameweka, usikuhusika mimi, hii sio deco yangu. Kila ambacho sikuhusika mimi nitasema kwamba hiki sikuhusika mimi, hiki nahusika mimi. Branding ni mimi, mfumo wote wa branding. Kwa hiyo hii deco sio mimi, branding hapo ni kazi ya mikono yangu. Ukija hapa kuna sehemu ya dining. Hii ni sehemu ya dining ambapo kote branding tayari, na sasa hivi tunafunga gypsum board. Unaona bwana? Na huyu ndio engineer wangu wa Skimming pamoja na kufunga bodi. Kwa hiyo yeye ndo anahusika na zoezi zima la ufungaji wa bodi, na kama ambavyo unavyoona hizi sehemu ambazo unaona zimeloa ukuta ni kwa sababu ya canopy, bado hatujayatoa maji, yani ile slope ya maji bado hatujaitengeneza ambayo itakuja kutengenezwa na tiles. Kwa hiyo maji yana ukuta unanyonya maji. Kwa mwisho wa siku tutakapoanza zoezi la tiles tutaweka slope ili maji yaondoke na tutayapa njia yake. Lakini kimsingi ni kwamba hakuna sehemu inayovuja. Kwa hiyo hii ni sehemu ya jikoni, hapa ni sehemu ya dining, halafu hii ni sehemu ya store. Hii ndio store. Hii ndio store, na ukija huku unatoka kwenye mlango wa uani. Ukirudi hapo unarudi koridoni, ukirudi huku kama unataka kupitia kwa sitting room, maana yake itabidi upitie hapa ambapo kuna open door. Ukipita hapa hii kuna korido moja ndefu ambapo ukija huku unakutana na chumba single kile ambacho nimekizungumza. Hiki ndio chumba pekee ambacho hakina choo humu ndani. Na gypsum yake tayari tumeshamalizana nayo na ukuta tumeshaanza kuufanyia skimming. Hii ni sehemu ya kabati. Alafu ukija huku hapa kuna public toilets. Public toilet yapo. Kwanza hapa kuna sehemu ambayo hii sehemu ni kubwa, unaweza ukafanya kama laundry, kwa maana sehemu ya kufulia, ukaweka hapa mashine yako. Umeona bwana, kwa sababu kuna space ya kutosha. Alafu angalia choo. Tizama space ya choo. Yaani kama unataka kujua ina ukubwa gani, kuna upana tumelaza tofali moja, mbili, tufanye tofali tatu. Kwa hiyo weka upana wa tofali tatu. Alafu urefu wa tofali moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, ni kama tofali saba ukijumlisha na vipande. Zilaze tofali saba, zisimamishe, ndio unapata ukubwa wa hiki choo. Ni choo fulani kikubwa sana. Alafu ndo public toilet sasa. Unaona mambo? Hii ndo public toilet yetu. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukafanya laundry, yani whatever na mwenyewe unavyotaka kufanya, unaweza kuweka sinki, lakini mimi kama ningekuwa ndo mwenye hii nyumba ningeweka mashine zangu za kufulia. Tutoke huku tuje huku kwenye hii corridor ambapo tukija hapa ndo tumesema kuna ile single room, lakini sisi tumeifanya imekuwa na master yake. Kwa maana tulichokifanya ni kwamba tumepunguza ukuta huu, tumelipunja dirisha ili huyu asipate mzunguko wa kutoka huku kuja kwenye hii public toilet. Maana yake angepita hapa, watu wanaokaa sebuleni hapa wangemuona, kitu ambacho ingekuwa sio issue. Kwa hiyo tukamtengenezea choo chake tu. Hiki tumekimodify, kipo kwenye mchoro, lakini tumejitahidi kupata choo chake ambacho ni hiki hapa. Ni choo standard cha kawaida, kinamtosha sana. Na dirisha amepata vile vile, dirisha moja refu na nafasi pia ya kutosha. Na tukitoka huku tukija huku kuna chumba na chenyewe nacho kina choo ndani ambacho ni hiki hapa. Umeona bwana? Ambapo pia na chenyewe gypsum yake tayari. Yaani mambo yanakimbizana huko. Umeona bwana? Choo chake bonge moja. Bwana mimi kwenye hii nyumba nimejitahidi sana kutengeneza vyoo. Yaani kwenye ramani. Ramani imefanyika vizuri sana kwenye swala zima. Hii ramani jamani ipo. Hii ramani ni ya kwangu, nimechora mwenyewe kwa mikono yangu. Kwa hiyo unahitaji ramani inapatikana. Unaona bwana, ni cheki WhatsApp hapo nikuuzie huu mchoro. Bonge moja. Huyu jamaa alikuja for the first time, alikuja ofisini, alipenda hii ramani, tukaingia contract, tukaanza msingi mpaka hapa ambapo unapopaona. Unaona bwana, tukitoka hapo kwenye hiki chumba tunaingia chumba cha mwisho ambacho ni chumba cha nne. Ni hiki hapa. Hiki ndio master. Kwa nini mimi ramani zangu nyingi nazochora napenda dirisha la father house liwe mbele? Lengo na dhumuni aone movement, yani kwa mfano geti likikaa pale aone kila kinachoingia na kutoka. Unaona bwana? Ehe, na madirisha yako mawili, dirisha limeanzia kozi ya pili. Na hiki ndio chumba chake, bonge moja la chumba. Alafu hapa na changing room. Hii ndio changing room yake, hii hapa. Hii ndio changing room. Umeona bwana, hapa kuna makabati ambayo atakaa, makabati ya nguo na kila kitu anamalizia hapa. Alafu ili hapa ndio choo lake sasa. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo kwa mdau ambaye utakayekuwa umeipenda hii ramani, hii ramani ipo, naweza kukuuzia. Lakini pia kwa wadau wa mikoani, umeipenda hii ramani na unahitaji kujengewa, tunafika, tunakufikia. Ramani na kutumia kwa mfumo wa PDF, kwa maana ya mfumo wa faili. Umeona bwana? Alafu unalifungua, una print mwenyewe. Kama utakuwa na mafundi unaweza ukapata huduma huko, lakini si vyema Kuwatumia mafundi wengine tofauti na mimi kwenye nyumba hizi za hidden. Nyumba za hidden zina changamoto. Watu wengi wanasema zinavuja, lakini mimi nakugarantii nikikujengea na ikavuja na kurudishia gharama zako. Unaona bwana? Kwa sasa hivi tunaendelea na plaster ukuta wa nje. Tukitoka hapo tuje kumaliza kile kipande cha juu kwenye zile tofali za top course zile. Baada ya hapo sasa watu wa skimming na wenyewe nao watakuwa washamaliza ndani, wanatoka nje. Kipindi hicho kesho rasmi tunaanza kufanya installation ya madirisha yetu ya grill ambayo ni haya hapa. Madirisha yetu ya grill ambayo pia yametengenezwa kule kule ofisini kwetu. Hayo hapo. Nadhani niliyaonyesha pale. Na milango miwili pia ambayo milango haijaja, tunasubiria tumalize skimming na plaster tuje kufanya installation ya milango. Mlango huu hapa wa nyuma na mlango ule kule wa mbele. Unaona mambo haya? Mwamba kashavuta na umeme kabisa. Kwa kipande ambacho kilichokuwa bado cha plaster ni kipande hiki hapa kwa hii level ya chini kabla hatujafika juu. Ni kipande hichi hapa. Tukitoka hapo tunahamia huku nyuma. Tukihamia huku nyuma tutastop kidogo kupiga plaster kwa sababu tunaotesha hii slab, hii canopy ambayo hii canopy imeshakuwa tayari. Hapo ishasukwa nondo, ishapigwa boxi. Sema tumeshindwa kumwaga kwa sababu hizi stendi tunahitaji hizi stendi zipanda. Ndio maana unaona kuna matoleo pale, kuna toleo pale, kuna toleo pale. Lengo la zumuni ije kusupport, kwa sababu mwisho wa siku zumuni la kutengeneza hii slab ni kwamba tufiche lile bati ambalo mimi nyumba yote maji yake nilimwaga nyuma. Alafu naomba usikatishe pia, nataka nipande juu leo nikuonyeshe kwa nini hizi nyumba hazivuji, kwa nini nikizipaua mimi hazivuji. Kwa hiyo stay tuned hapo, usikatishe hii video, napanda juu nikuonyeshe. Kwa hiyo mwisho wa siku hii canopy tutasimamisha tofali za inchi 4 ambazo huku pia bati halitaonekana. Kwa hiyo na ndio maana tunaotesha hii canopy, lengo na zumuni tujenge, tukishajenga hizo tofali ili bati pia huku nyuma lisionekane. Kwa sababu mimi nilichokifanya hii nyumba nimeigawa maji mara mbili. Umeona bwana, nimemwaga maji yanakuja huku, nikayagawa maji mengine ambayo yanamwaga huku, ambapo kote hautaiona bati. Naitwa Mr House. Tupande juu nikuonyeshe namna gani ambavyo hizi nyumba zinavyopauliwa. Japokuwa kwa wadau wanaonifuatilia waliona stage zote ambazo nilizokuwa nazifanya kwenye kupaua niliwaonyesha. Umeona bwana, lakini kwa faida ya watazamaji na mafundi wengine ambao wanatamani kujifunza nyumba za hidden zinapauliwa vipi, twende na mimi. Bwana, nimepanda juu nikuonyeshe na niwafundishe mafundi. Mimi lengo langu mimi nitakuja kufa jamani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikija kufa watu wapate ujuzi. Kuna vijana wangu wengine nishawafundisha na wapo na mimi tena, lakini wanatoa huduma kwa watu wengine na mambo maisha yanaenda. Ndio bless zenyewe tunazozitaka hizo. Sawa bwana, eh? Kwa hiyo sio mbaya na hata wewe fundi ukajifunza kupitia video hii. Kinachotakiwa kwenye nyumba za hidden. Narudia tena, nataka nitoe somo, nitoe na elimu. Na hili somo ni kwa mafundi na matajiri wanaotoa kazi za ujenzi kwa mafundi. Kwa maana unapenda nyumba ya hidden, make sure fundi wako anakuja, muonyeshe hii video, mwambie nataka step. Mr House kaniambia 1, 2, 3. Wanaifanyaga wabishi, wanajifanyaga waelewa, wanajifanyaga wajuaji, lakini kwa sababu nyumba ni ya kwako, mpe condition zako. Kitu cha kwanza kabisa, ukishamaliza kujenga nyumba ya hidden, naomba unisikilize hizi principle. Ukishamaliza kujenga nyumba ya hidden, nataka unisikilize afu mwisho wa siku nitatoa maelekezo ya hapa kote. Ukimaliza kujenga nyumba yako ya hidden ikafika kwenye kozi ya 11, alafu unatarajia kufunga mkanda. Ukishamaliza kufunga mkanda, jenga kozi mbili tu. Nimeonyesha na vidole, kozi mbili tu. Kozi mbili hizo usiendelee nazo. Atakwambia sijui nini nini, sijui tujenge kozi nne, mwambie staki. Jenga kozi mbili. Kozi mbili ukishajenga, mwite fundi wa kupaua. Fundi wa kujenga muweke pembeni. Mwite fundi wa kupaua. Mwambie naomba unitengenezee kenchi ambayo inategemea sasa. Kuna nyumba nyingine inaweza ikawa inamwaga maji kati, kwa maana kuna concrete gutter, hiyo ni elimu nyingine. Yaani hapa maji ukayamwaga center, ambao kama maji yako yatakuwa yanamwagwa center, concrete gutter iwe na upana wa futi 4, futi 4, sentimita 120, milimita 1200 jamani. Narudia tena, futi 4, sentimita 120, milimita 1200. Upana, tunazungumza upana. Usikubali akakuwekea kiupana cha 60, upana wa futi 2, upana wa milimita 600. Hapana.
Mwambie nataka upana wa milimita 1200, sentimita 120 kwa futi 4. Yaani nimesoma vipimo vyote ili upate kunielewa. Hiko chote ni kitu kimoja. Kama akija akijifanya mimi nasoma futi, mwambie nataka futi 4. Mimi natumia sentimita, mwambie nataka sentimita 120. Mimi nataka milimita, mwambie nataka milimita 100 na 1200. Kwa chochote kile nimekutajia hapo. Kama atakuwa maji yake yanamwaga kati, tuachane na hiyo. Hiyo ni mada nyingine. Nikiwa kwenye nyumba ya concrete gutter ikiwa inamwaga kati, nitaielezea. Lakini kama nyumba yako inamwaga nyuma kama hivi. Hii nyumba of course ilikuwa imwagi nyuma, ilikuwa inamwaga kati, lakini mimi nimechagua, mimi hizi nyumba nazimudu, naweza kuzifanya vyovyote vile. Kwa hiyo mimi nikachagua tuimwage huko afu tutaotesha gata kwa nyuma. Kwa hiyo mimi nimeamua kulimwaga maji huko. Ukikutana na nyumba kama hii ya kumwaga maji nyuma, baada ya tofali mbili za juu, mwite fundi paa, mwambie nitengenezee kenchi kwanza, ambao hiyo kenchi itasoma huko. Manake tunazungumzia king post yake itakuwa huku mbele. King post ni ile height ya kichwani kule, yani huku ambapo sehemu kuna kwenye bezi, sehemu ambayo kuna hii slope huku juu ndo kunaitwa kwenye hilo king post yako. Kwa hii king post manake unapoitafuta unaitafuta kulingana na ukubwa wa nyumba yako. Yani ile slope ambayo inaanzia huku inategemea. Mfano, umeona kijumba kile pale, sijakifanya mimi, lakini nikikitizama kile kijumba yani kitamsumbua kwa sababu ni nyumba ndogo of course. Ukitizama ile king post yake ni ndogo, sawa, ni ndogo ambayo ina yani itamsumbua, maji yatakaa. Kwa slope ni ndogo. Sasa ukija hapa, nimekuchukulia ile nyumba ya kule kwa sababu nyumba ile na nyumba hii ni vitu viwili tofauti. Ile nyumba ni ndogo, hii ni kubwa. Kwa hiyo slope ya kule na slope ya hapa vitakuwa vitu viwili tofauti, japokuwa slope ile pale sio standard yake, ile pia bado ni ndogo sana, maji yatakaa. Na hiyo ndio mistake ambayo mafundi wengi sana wa kupaua ama mafundi wengi wanaojenga hizi nyumba za hidden wanayafanya. Wanatengeneza slope ndogo. Ukishatengeneza slope ndogo, maana yake maji yanakaa. Maji yakishakaa yanatengeneza kutu, akitengeneza kutu bati linaoza. Mwisho wa siku nyumba za hidden zinaonekana hazifai. Kwa hiyo make sure anakutengenezea slope kali, slope ambayo itafanya nyumba yako inuke, yani paa lako lionekane liko juu kama ambavyo unavyoona. Umeona nyumba hii hapa ya jirani, umeona ile king post juu. Hizi nyumba si kwa kamba zinajengwa basi ndio ziwe fupi, natakiwa ziwe ndefu, na ndio maana ile nyumba ukiitizama paa lake ilipoishia pale kwenye kile kichuguu inakuja kumechi na hii level ya nyumba hii. Maana yake kilichofanyika kule na hapa ni the same. Utofauti ni kwamba tumetengeneza nyumba ya kisasa ya hidden ambayo ni new model, ile kule ni old model, lakini height ya nyumba ni levels zinakuwa zote moja. Jamani, mimi sijui nizungumzeje jamani. Baada ya kutengeneza kenchi yako, ushaipata kenchi yako, mwambie usinipigie bati, sababu ukipiga bati alafu akija kujenga haya matofali, maana yake bati zitachafuka. Na ndio maana bati zangu hapa naziona safi kabisa nyeupe, kwa sababu tulianza kujenga alafu ndio tukaja kufanya installation ya nini, ya bati. Kwa hiyo unajenga hii mitofali yako ya juu yote ili kuficha ile kenchi. Baada ya hapo anakuja fundi kujenga kwa mara ya pili. Anapokuja fundi kujenga kwa mara ya pili, anakuja kujenga, anakuja fundi paa kwa mara ya pili, fundi kenchi sasa. Akija fundi kenchi anakuja kupaua tena bati zake. Ambapo bati jamani, hapa ndo kwenye elimu kubwa, ndo kwenye mistake makubwa yanapofanyika. Bati la hizi nyumba za hidden usilichimbie. Bati lilaze. Ukililaza hivi bati, maana yake maji yanagonga ukutani, yanaondoka. Hayagongi kule ukutani kabisa, yanagonga kwenye ukuta ambao inakuwa kwenye ile base ya bati. Umenifahamu vizuri? Yanagonga ubavuni pale kwenye bati, yanaondoka. Kwa hiyo maji hayagusi ukutani. Jamani, elimu hii hata fundi yani ambaye unanisikiliza, bwana elimu ndogo sana. Alafu mimi mbona sio mchoyo? Nawaonyesha mifumo yote. Yaani mimi sio mchoyo jamani. Umeona mambo haya? Umeona mambo haya? Na kuonyesha kabisa mifumo. Kwa maana maji yanagonga hapa. Umeona hapa? Vijana wangu nadhani wanaelewa niliokuwa nao. Sasa hivi nao wanasaidia watu huko. Haya, umeona maji yanagonga hapa. Ina maana hakuna maji yatakayokuja kugonga huku. Mwisho wa siku huu ukuta wako wa ndani unaupiga plasta. Ukishaupiga plasta unaweka kwani kwa ziada. Na ndio maana nimesema mimi nyumba naifanyia gypsum board, lakini sijafanya finishing ya juu. Lakini kwa sababu najiamini, na ndio maana baadaye nakuja kuweka kwa ziada, nitapiga plasta ukuta wangu wote nje na ndani, alafu nakuja kuvesha sheet cover ambayo ile sheet cover ita protect huu ukuta wangu. Na sheet cover naiweka kwa sababu tu Sitaki rangi yangu ifanyaje? Ichafuke, yani huu ukuta uguse maji. Kwa maana nikishapiga rangi yangu isije baadaye rangi ikafanyaje? Ikaharibika, ikatengeneza fungus, ikatengeneza unjano. Ndio navesha sheet cover kwenye hiyo ukuta wa juu, alafu inakuja kulalia hapa, maana yake maji yanagonga kwenye hii tofali, yanadondoka hapa, yanaunganika, yanafanyaje? Yanasafiri. Simple. Hiyo kwenye sekta ya ubavuni. Sekta ya kichwani. Umeona huko? Pia ni vile vile ni the same. Wengine wanachukua wanachimbia. Jamani, bati ukiichimbia kwenye ukuta na simenti inaoza. Usichimbie bati kwenye mitofali, linaoza. Umeona nilichokifanya hapa? Wewe gusisha tu pale pap pap. Haliwezi kuvuja, yani maji hayawezi kufika kule kwa sababu yanapodunda tu pale yanaondoka, kwa sababu hii slope ni kali. Alafu baadaye unakuja kuweka sheet cover huku kichwani kote. Kwa hiyo hiyo yote inakuwa protected na sheet cover. Kwa hiyo maji hayafiki. Yani kule unapofika, unapofikiria wewe, maji hayafiki kwa sababu kwanza kuna hii tofali ya kulala ambayo ni kofia, hii ni cap. Maji yatadondoka hapa, yatafikia hapa, hayawezi kufika huku. Yakifikia hapa maana yake hayakai hapo, yanasafiri, yanaondoka. Kwa hiyo ni simple and clear.